Basi hatimaye chifu ameingia katika 18 zake. Wengi walifikiria na wakadhani ya kwamba huenda ya kwamba Malkia Mdogo ndiye ambaye amehusika katika kumtilia sumu chifu, lakini sivyo. Mchezo wa Kitana umebeba siri nzito na ni siri nzito kabisa. Basi kama hujalitazama picha la sehemu ya 45, basi tayari ishatoka na iko pale kwa Pathal Brand. Kwa hivyo ukienda kwa Pathal Brand utapata mchezo. Lakini sasa ni nani ambaye amewekea chief sumu? Ni swali ambalo kila mtu atajiuliza. Kumbuka nilikwambia kwamba mchezo huu wa Kitana wabeba siri mzito. Tulimkuta Maginga ambaye anaigiza sana katika ulevi, kumbe si mlevi. Basi na Maginga kweli tayari ashaonyesha ya kwamba yeye hampendi Zingeni. Lakini je, ni kweli dada Zingeni anampenda Maginga? Ni swali ambalo kila mtu atakuwa anajiuliza. Kumbuka Kitana sasa ni mchezo ambao unatazamwa sana, ni sinema ambayo inatazamwa nchini East Africa Mashariki kote wanatazama mchezo huu. Na utapata kwamba sinema hii imeingia katika sinema 10 bora ambazo zinatazamwa sana. Kama hujatazama sehemu ya 45, basi ningekusihi uitazame. Katika highlights hizi tunaona tunapata ya kwamba Kitana ni mtetezi wa wanyonge. Na sasa je, chifu ni mnyonge? Je, Kitana atamsaidia katika hili? Ni swala ambalo kila mmoja atakuwa anajiuliza. Na kama basi Malkia Mdogo ahusiki katika kumtilia sumu chifu, basi nani ambaye anahusika? Maana basi mazingira ya chifu himaya inapitia wakati mgumu kabisa. Basi usikose kufuata pia kutazama sehemu ambayo inafuata, sehemu ya 46. Itakuwa inakueleza pakubwa ni nini ambacho kinatokea. Basi tuko na Kopako, mzimu wa Kopako. Kopako kumbuka, alitolewa kafara, kisa ya kwamba alikataa tu. Kisa ya kwamba Kopako alikataa kuungana pamoja na Malkia Mdogo wakiwa na Falu, na Falu akamsingizia, na basi Kopako akaweza kuuawa. Lakini sasa amerudi kulipiza kisasi. Kitana huku anatetea wanyonge, na huku chifu anatia bidii kuweka himaya iwe salama. Lakini je, ataweza? Usikose kuitazama katika sehemu ya 46. Mimi kazi yangu tu ni kukupa highlights na kukupa recap na kukumbusha ya kwamba sehemu inayofuata tayari ishatoka. Na basi kama hujabonyeza kidude cha subscribe, basi bonyeza hicho kidude cha ongeza ambacho kina ishara ya msalaba pale, na pia kisha unaweza kufanya nini? Unaweza kuongeza pale kidude cha kupendezwa na itakuwa ni sawa. Shukrani sana kwa kuendelea pamoja nami, nafurahia kabisa. Kumbuka siku zote tunakuwa pamoja, na tunapokuwa pamoja ni uhusiano bora ni mwema kwa kila mtu. Asante sana. Usisahau kutazama sehemu ya 45 ambayo tayari imeshatoka. Alafu 46 itakuwa inatoka baada ya siku chache. Basi tuendelee kupenda sana mchezo wa Kitana na kuwasihi wenzetu wautazame, maana ni mchezo ambao una mafundisho mengi zaidi, mafunzo ambayo yatasaidia jamii, itasaidia uhusiano wako, itasaidia nchi yako na itasaidia kila mmoja. Shukrani.